شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأحباء، أيها المستمعون الكرام، معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون، لقوله تعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani tuliohudhuria hapa, wasikilizaji wa khutba hii ya Ijumaa, nianze kwa kuwahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Faqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo linapelekea sisi kufaulu mbele ya Allah kesho akhera. Hapana budi kuwa ni wenye kuhusiana baina yetu mara kwa mara, lakini pia ilikuwa ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akianza na wasia bitaqwa Allah kabla ya kufikisha ule ujumbe aliyokusudia, akianza na usia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, namuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala katika wasaa huu mfupi aweze kunipa taufiki mimi pamoja na nanyi ndugu zangu kusikiliza katika njia ya kukumbushana juu ya tashabuh bil kuffar, kujifananisha na makafiri. Ndugu zangu katika imani, sisi ni Waislamu na pia kuna ambao sio Waislamu, kwa lugha ya mkato ni makafiri. Pili, kwanza ni watoe wasiwasi, sio tusi wala kashfa. Mahala popote wakati wowote lazungumzwa jambo hili, wala si tatizo. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imejaa maneno haya. Qur'ani ambayo ni mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, mwongozo kwa wamchao Allah. Qur'ani ambayo inasomwa lailan wa nahara Tanzania na kila sehemu katika dunia hii. Kwa hiyo neno kafiri lisimtie mtu ukakasi kuona mbona maneno kama haya na maneno magumu makali, maneno gani? Hapana, ni maneno ambayo Waislamu ni ibada kwetu sisi kuyazungumza au kuwabainisha watu kama hawa. Na pia aliishi nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah aliishi na makundi, kundi alilolikuta akiwa yeye hajawa mtume wa Allah, amezaliwa na akalikuta kwa wingi katika mji mtukufu, mji wa wazee wake mababu na mababu pale Makkah al-Mukarram, aliwakuta watu ambao ni ubad al-awthan, waabudiaji wa masanamu, mushrikun, kufaru Makka, makafiri wa Makka. Wao walikuwa kazi yao, miungu yao ni vile walivyovichonga kupitia mawe, magogo na vitu vinginevyo.
Hawa wakaitwa ni makafiri. Qur'ani ikishuka inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wenye kufanya hivyo ni makafiri. Hili ni kundi la kwanza, kundi ambalo limemkataa Allah subhanahu wa ta'ala, limekataa Qur'ani. Hawa ni makafiri, walikuwepo enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wapo katika kila sehemu na hata katika jamii zetu. Hili ni kundi la tatu. Kundi la pili lilikuwa ni kundi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala inna hizballahi humul muflihun. Allah anatangaza kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kundi lake Allah subhanahu wa ta'ala, Hizbullah, hakika kundi la Allah ndio la watu wenye kufaulu, watu wanaoshikamana na sharia za vitabu walivyokuja navyo mitume alayhimussalam, min kutubi samawia, miongoni mwa vitabu vya mbinguni vinne, ikiwa ni Zaburi, Taurati, Injili na Qur'ani, kitabu cha mwisho. Wenye kushikamana na yale waliokuja nayo mitume ambao wamebeba dhamana ya kumtangaza muumba wa kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba aabudiwe peke yake, hawa wakaitwa ni Waislamu. Kundi la pili ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku akimeja kundi kutoka katika kundi la makufari likikatika likiingia katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anampa bishara njema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, itakapofika nusra ya Allah na ushindi kutoka kwa Allah, utawaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, watu wakitoka katika kufar ila alislam, wakitoka min adh-dhulumati ila an-nur, wakitoka katika viza mbalimbali vya kikafiri kwa aina zake tofauti, wakiingia katika mwangaza mmoja wa la ilaha illa Allah. Hilo lilikuwa kundi la pili, kundi la Waislamu na kundi la waliokataa Uislamu. Lakini likawepo kundi lingine la tatu ambalo hili huku halipo huku halipo, lina mahala maalum, lakini wakiwa na hawa wanawahadaa kwamba sisi wenzenu, wakiwa huku wanasema sisi ni wenzenu hasa, lakini kule tunawafanyia istihza. Mudhabidhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haulai, ni wenye kuhangaika baina ya huku na huku, huku hawapo, huku hawapo. Hawa wakaitwa ni munafiqun, wanafiki. Makafiri wakawa wana sura, suratul kafir, suratul kafirin. Sura hii ni sura fupi sana. Kwa nini? Wako wazi, hawana haja ya maelezo mengi kuwabaini makafiri. Qul ya ayyuhal kafirun mpaka lakum dinukum waliya din, ni aya takriban 5, sura fupi sana, maarufa ladaikum, sote tunaifahamu. Lakini njoo katika suratul munafiqin, ni sura ndefu, ana Allah ameeleza kwa mifano, wapo hivi, mtawajua hivi. Hawa ni kundi la tatu. Kwa hivyo ndugu zangu, bahati nzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi na makundi haya, lakini kwa sababu alikuja na risala, message, ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa akiliengaenga kundi lake Waislamu, akiwazuia, akiwawekea himaya ya kutokukubali kabisa kuchanganyika na hawa ambao wamekataa Uislamu, wamekataa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na pia akiwachunga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mifano na aya mbalimbali, wasiwe wenye kujichanganya na wale ambao wanajifanya ni katika Waislamu, kumbe si katika Waislamu, ni mbwa mwitu ambao wamevaa ngozi za kondoo, lengo kuwashambulia wale kondoo. Ndio makafiri walivyo, ndio wanafiki walivyo. Ndugu zangu katika imani, juu ya mazingira changanyikeni tunayoishi, Uislamu una mtazamo. Uislamu umekataza hata kujifananisha, sio kujikita pamoja na wale, hata kujifananisha kaulan wa fi'la ni jambo la haramu. Tumekatazwa kabisa ndugu zangu, tusijifananishe tukawaiga tukawaona wao wapo vizuri, sisi tuna dini, walillahi alhamd. Tena Allah subhanahu wa ta'ala dini yake ameitangaza akisema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu.
Ni dini kumbe kamili, haihitaji ukamilishwaji mwingine. Ni dini iliyokamilika, imetosheka na kila nyanja. Dini iliyoje! Na kwa nini isiwe hivyo? Kwa sababu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi unazozijua wewe dini zingine ni fikra za wanadamu, zina mapungufu mengi, hazipendezi, hazipo sambamba na maumbile ya mwanadamu, lakini dini ya Uislamu peke yake haina mfano. Kwa hiyo Allah anatuambia juu ya dini yake, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyie Waislamu dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza kwenu neema yangu. Uislamu neema kubwa, hadhihi nematun adhima, ni neema kubwa. Allah anatuambia nimeshaitimiza kwenu. La tatu katika nukta ya aya hizi au aya hii Al-Maida aya ya 3, Allah anatuambia waraditu lakumul islama dina, na nimekuridhieni nyinyi Waislamu, Uislamu ndio iwe ni dini, nimekuridhieni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ameturidhia hii dini, tukishikamana nayo kwa kuyafanya yaliyo ndani yake kisawasawa, kama alivyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akayafunza kwa masahaba zake, na akaishi Mtume katika hali hiyo na masahaba wakaishi hivyo bila kuongeza kuzidisha. Sisi Allah ameturidhia, la shaka fi. Ni dini ya ajabu, dini ya kweli, dini nzuri, haihitaji ziada. Kulikoni Waislamu leo tunageuza shingo zetu kuwaangalia kufari, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha mpaka dua tukiswali tumuombe Allah atulinde, atuhifadhi. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka ya Rabbi. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Minan nabiyina washuhada wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Kama alivyobainisha pia njia ya hawa wema ni kina nani? Allah amebainisha katika surati Nisa, ni katika manabii, watu wema, wacha Mungu na mashahidi. Allah amewabainisha. Allah tuongoze njia ya hao alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairi lmaghdubi alaihim, sio ya wale, njia ya wale ambao uliowakasirikia. Ukirejea katika tafsiri, humu ni Yahudu, hao ni Mayahudi. Hao waliokasirikiwa na Allah ni Mayahudi. Sasa wewe Muislamu, ndio marafiki zako, ndio mifano mizuri unachukua kwao, ndio unajifananisha na wao, watu ambao Allah ana hasira nyingi kwao, ya almaghdubi alaihim wala dhalin, wala waliopotea. Man haulai adhalin humu nasara, ni manaswara. Wale Mayahudi na hawa manaswara wote hawa chungu kimoja katika moto wa Jahannam. Wakifa hivyo hawakukubali kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hum min ahli nnar, ni katika watu wa motoni. Wewe waona wako vizuri, unawaiga, unashirikiana nao, unajifananisha nao. Tumekatazwa ndugu zangu. Arafu lhaqa walam yamalu bihi, waliijua haki waliokuja nayo manabii waliotumwa kwao, halafu hawakuifanyia kazi. Kwa hayo Allah amewakasirikia na wamepotea. Ndugu zangu, tumekatazwa zaidi ya kumwangalia daiman abada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwangalia mtume kafanya nini, awe ndio kiigizo chetu katika kauli zetu, katika ibada zetu, katika maisha yetu. Huyu ndio uswatuna wa qudwatuna, ndio kiigizo chetu mtume sallallahu alaihi wasallam. Na unapata wapi haya marejeo? Ndani ya Qur'an, katika surati Al-Ahzab aya 21, Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhir wa dhakara llaha kathira, hakika nyinyi Waislamu mna mfano mzuri wa kuiga kwa mtume wa Allah, kwa yule mwenye kutaraji siku ya mwisho, siku ya yaumul jazai wal hisab, na malipo yake Allah aliyoyaandaa, Kwa yule ni man kana yarju Allah, yule mwenye kutaraji malipo kwa Allah, wal yawmal akhir, na siku ya mwisho, siku ya Kiyama, na yale aliyoyaandaa Allah kwa waovu miongoni mwa adhabu na kwa wema neema alizowaandalia Allah. Wa dhakara Allah kathira, na akamkumbuka Allah kwa wingi mja huyo. Allah anatuambia wa kuigwa, ambaye ni mfano kwetu sisi, kiigizo tujivunie, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu hatupo hivyo. Waislamu wengi wamekengeuka, wana mukhalafa na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao kwa ujumla, jambo ambalo sehemu kubwa ya dini maisha ya iharibu. Utaishije bila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio kiigizo kwako wewe? Na unapokosa kumwangalia Mtume akawa ndio kiigizo chako, utawaangalia wale ambao sio watu wa ovyo ovyo, watu ambao hawana mwelekeo mzuri katika mustakbali wa akhira yao. Ndugu zangu katika imani, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika swala hii tunayoiswali, swala tunazoziswali, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mbele ya masahaba anawaambia, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa ndio imamu akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanachukua kaifia salati, wanachukua namna mtindo wa kuswali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hapa tunaweza pakapimiwa tukaswali design tofauti hapa. Kaifa dhalika, namna gani hivi tumepata wapi? Swala yote kuanzia takbiratul ihram mpaka taslimataini, kutoa salamu ya kwanza na ya pili, yote imedhibitiwa, yote masahaba walijifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote ukiitaka ipo, haitoharibika. Ibada yoyote aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam haitatoweka, labda watu waamue wenyewe wasifuate, lakini haki itabaki kuwa ni haki. Hivyo hivyo ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika viwanja vya haji, akiwa anawaelekeza jinsi gani wahiji masahaba radhiallahu anhum na vile vile umma kwa ujumla. Sisi hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaona kupitia vitabu ahadithi sahiha, hadithi sahihi, Mtume aliishi vipi, Mtume akifanya vipi, akimwabudu Allah vipi, ametamka yepi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote yamedhibitiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi utaratibu wa ibada zenu za hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini asifanye hivyo? Kwa sababu anasema innama buithtu muallima, hakika mimi nimeletwa hali ya kuwa ni mwalimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwalimu wa huu umma. Kwa hiyo mwalimu anakuwa mbele, anafundisha mambo practically, kivitendo, amalia. Mtume anafundisha kwa matendo, masahaba wanaangalia na wanajifunza, wanachukua dini pale kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah anatuambia katika surati Al-Juma, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, Mtume anawafundisha wao kitabu na hikma, yani sunna. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hali ya kuwa walikuwa zamani huko kabla majii nabii sallallahu alaihi wasallam, kabla ya ujio wa mtume walikuwa katika upotevu tena wa wazi kabisa. Huyu ndio mtume wetu, ndio kiongozi wetu. Maisha tunayoishi ndugu zangu, yote haya mpaka tutaaga hii dunia, hakuna jipya ambalo linalojiri katika maisha yetu ila mtume limetokea katika zama zake, ila mtume aliishi katika zama zake katika mazingira hayo na alifundisha miongoni mwa yale ambayo yanayotakikana sisi kushikamana nayo. Ala sabili mithali, kwa njia ya mfano, tupo katika kipindi hichi ndugu zangu, kuelekea mwaka mpya wa Kinasara, na ni juzi tu kulikuwa kuna Idi al-Masih, Idi al-Masih, sikukuu ya kuzaliwa kwa Masihi Isa ibn Maryam, ambao wanasherekea, wameianzisha katika njia ya kuizua manaswara wa Kristo. Juzi kuna Waislamu wamepika pilau Unaweza kuamini wewe? Kuna Waislamu waliona ni sikukuu siku ile, maulidi ya Wakristo, maulidi ya kusherehekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah, haifai na haipo katika sharia. Itakuwa maulidi ya kusherehekea wameianzisha Wakristo kumsherehekea Isa bin Maryam ambaye kwetu sisi ni mtume, kwao ni Mungu, ni mwana wa Mungu, na wanasema amekufa kwa kuteswa vibaya sana msalabani. Allah anatuambia wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allahu ilayhi wama qataluhu yaqina. Allah anakataa hilo, hawakumtesa wala hawakumuua msalabani, bali Allah subhanahu wa ta'ala alimpandisha mbinguni kwake, wala hawakumuua kwa uyakinifu kabisa. Haya ndiyo mafunzo yetu na kitabu chetu, mwongozo wetu unavyozungumza. Vipi wewe wajichanganya na wale? Kwa lipi zuri kubwa muhimu katika mustakbali wa akhira yako wewe Muislamu? Acha hilo limepita, ni juzi, lakini kuna hili kesho kutwa. Waislamu wanachanganyikiwa, mwaka mpya, mwaka mpya, kuna nini mwaka mpya? Wengine wanakesha hawalali, wanausubiri mwaka mpya saa 6 usiku. Furaha yake mwaka mpya umeingia, akiwa hayupo usingizini, yupo macho, eti kaushuhudia. Nini anachofanya ni kupiga mayowe, makelele, kukimbia huku na huku, kupiga mapataki na nini. Vijana wa Kiislamu kuchoma matairi, kufanya fujo nyingi, mpaka kuharibu miundombinu ambayo serikali imetumia gharama kubwa kuweza kuiandaa kwa maslahi ya Watanzania. Angalia ujahili ulioje huu. Wenye sikukuu yao ya mwaka mpya wapo makanisani wanafanya yao ya kufuru. Wewe jambo halikuhusu, umechanganyikiwa kabisa, huambiliki. Mwaka mpya wa Kiislamu ukiingia wala huna habari. Inakutosha kujua tu mwaka wa Kiislamu umeingia, hakuna jambo la kusherehekea sikukuu, kupika vyakula, kutembea na nguo mpya, kwenda huku na huku, kufanya fujo mbali, hakuna. Na kwa nini isiwe hivyo? Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni dini ya amani. Mwaka mpya wa Kiislamu ukiingia ni amani tu, kuna vurugu. Huwezi kukuta hata kipande cha tairi kimechomwa, au mtu kafanyiwa uasi fulani, au mtu kakosa raha, kakerwa na Muislamu nyumba ya pili kwa sababu kuna mwaka mpya. Hakuna jambo hilo. Huu ndio Uislamu ambapo hata tukiswali hapa, tukimaliza swala, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yaminan wa shimala, tunageukia kuliani, kushotoni, tukiwa tunatangaza nini? Amani. Amani ya Allah ikufikieni, amani, amani ya Allah ikufikieni kila mtu. Ndio Uislamu. Hadha huwa alislam, huu ndio Uislamu. Kwa ndugu zangu, tumekatazwa na haifai, thumma haifai kujikita katika kujifananisha na hawa au kushirikiana na hawa watu ambao wana miongozo yao na taratibu zao za imani yao. Sisi dini yetu ni kamili, dini yetu imekamilika Waislamu, wala usione wapo katika kheri ipi usiokuwa nayo wewe Muislamu, kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema waraditu lakumul islama dina, na nimewaridhia nyie Uislamu ndio iwe ni dini. Iko wapi kauli ya Allah inayozungumza ameridhia Uyahudi ni dini, ameridhia Unasara ni dini? Ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima wama kana min almushrikin. Walitaka kujipendekeza kwamba eti Ibrahimu alikuwa ni Yahudi, wengine wanasema alikuwa ni Nasara Mkristo. Allah alikataa vibaya sana. Kwa nini? Huyu ni Khalilur Rahman, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu alikuja na la ilaha illa Allah, akaifanyia kazi kalima hii mpaka wakamchoma makafiri, wakataka kumteketeza. Fa anjahu Allahu minan nar, Allah akamwokoa na moto. Kidume kama hichi, alafu haraka haraka tu kwa urahisi ukitie kwenye ukafiri wa Kiyahudi au Unasara. Allah alikataa, sema hakuwa Ibrahim ni Myahudi wala Mnasara, Mkristo, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa ni mwenye kujiegemeza zaidi katika la ilaha illa Allah, tena Muislamu.
Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa ndugu zangu katika imani, hakadha, namna hii ndio si Ibrahim tu, mitume wote walikuja na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahidun, mitume wote ni ndugu na dini yao ni moja, hakuna aliyekuja na dini nyingine. Fahari iliyoje kulikoni wewe Muislamu shingo yako na wageukia hao kuwaangalia kwamba wako kwenye kheri, ukashirikiana nao ukajiunga nao, mambo ambayo hayatakikani kabisa katika sharia ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alkarim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المتصف بكل كمال والمنزه عن كل نقص، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد لله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الجزاء والحساب. أما بعد، أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون لقوله تعالى إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika mabano makafiri ni kitu ambacho hakifai. Muislamu ukitaka kuharibu Uislamu wako na ukarejea kwa Allah hali ya kuwa umepata hasara, basi jikite kwenye balaa hilo. Allah hana msamaha na watu hao, Allah hana msamaha na hao watu kama hao. Huu Uislamu imma shakiran wa imma kafura, chagua. Imma uwe ni Muislamu mwenye kumshukuru Allah kwa maana ya kufanya ibada, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, au chagua imma uwe ni kafiri wewe katika hao. Hakuna namna nyingine. Ndugu zangu, background ya Uislamu huko nyuma, story ya Uislamu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa hakamatiki, hashikiki, haziwiliki kwa harakati zake, ameanza na watu watatu, mkewe, alafu na sahiba wake kipenzi Abu Bakar, alafu na kijana wake mdogo wake Ali bin Abi Talib, na vijana wadogo kabisa wamesilimu enzi hizo. Kaanza na watu watatu, akawa anapigwa vita, habari zake zisisikike juu ya ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kukicha ikawa makundi kwa makundi yanatoka katika ukafiri, wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dini ya haki, dini ya Allah. Makafiri wakaanza vurugu nyingi sana, siwezi kueleza kwa mapana zaidi, nagusa kidogo. Kuna waliouliwa katika Waislamu, kwa nini mmemfuata Muhammad? Kuna walioteswa vibaya, kuna ambao waliofanyiwa madhara mengi sana, lakini kila kukicha wanaona harakati za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kama vile ni petroli, moto unawaka alafu ukamiminia petroli, hauzimiki, unazidi kushamiri kuwaka. Ikabidi baada ya kuona hali ni tete kiasi hicho upande wao, wakakaa shura katika Daru Nadwa, wakakaa wakishauriana bunge la kupiga vita na kuteketeza Uislamu. Nini tufanye? Muhammad anakuja vibaya mno, watu watakwisha kwa kuingia huko. Wakaona waje na uslubu laini, waje na njia laini, Waje na siasa poa, maneno sio makali wala kutumia nguvu. Wakakubaliana itifaki kwamba tumwendee Muhammad, atakubali tu kwa hivi mwaka huu tunaungana na yeye kumwabudu Mungu wake, alafu mwakani zamu yao sasa kuabudia masanamu wao na sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikishiwa ujumbe huu, kabla hajajibu, Allah subhanahu wa ta'ala analeta jawabu, faanzala Allahu surata alkafirin jawaban lahum, Allah akateremsha sura kamili, sura ya makafiri ikiwa ni jawabu kwao kwa mpango waliokuja nao. Qul ya ayuha alkafirun, sema uambie Muhammad, enyi makafiri, la aabudu ma taabudun, mimi siabudu mnayoabudu nyinyi. Swala la mimi na Waislamu hawa tushirikiane na nyinyi, la aabudu ma taabudun, mimi siabudu hivyo, wala nyinyi hamwabudu mnayemwabudu mimi. Aya zikaenda katika hali hiyo mpaka ya mwisho inakata judgment kabisa, lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi mna dini yangu, kwa maana hakuna mjadala tena. Wakapangusa makalio yao wakaondoka, zoezi limefeli. Hakuna musharaka baina almuslimin walkuffar fil ibadat, hakuna jambo hilo ndugu zangu, ushirikiano bainana wa bainahum, baina ya sisi Waislamu na wao katika mambo ya kiimani, mambo ya ibada hakuna. Ama katika mambo ya miamalat, ruksa tumeruhusiwa, mambo ya dunia, ya biashara, mambo nimtafute mtu anifanyie kazi hii, hakuna Muislamu yupo huyo, aje kufanyie, mpatane, mpe ujira wake, hakuna tatizo. La yanhakumullah ani alladhina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah anasema hakuna tatizo kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu, hakuna tatizo, hamjakatazwa nyie Waislamu kwa hao ambao sio Waislamu, hamjakatazwa, lakini hakuna sheria hata moja au mwanya hata kidogo uliotolewa kwa sisi kwenye mambo ya ibada kuwa na wao, hakuna. Mfano wa hili la kesho kutwa, swala la Idi, hii ni Idi kwao, wanapokea mwaka wao mpya, ni sikukuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi kwenye mazingira hayo wala masahaba, bali masahaba baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliona kuna haja ya kuwa na kalenda, wakaanzisha kalenda ya hijiria hii ambayo ni 1446 tulionayo hii. Hii imeasisiwa na masahaba kwamba vipi tutakuwa tuna kumbukumbu zetu, kwa nini tuchukue kumbukumbu zetu tuziweke kwenye kalenda ya manaswara hawa? Angalia jinsi walivyoandaliwa masahaba kutokufanana na wasiokuwa Waislamu. Wakakaa chini, ilikuwa ni katika kipindi cha ukhalifa wa Umar ibn Khattab, wakapata kalenda hii ambayo tulionayo ya mwaka 1446. Angalia masahaba jinsi walivyokuwa na walivyokuwa na tahadhari kuingia katika mtihani ambao leo Waislamu wengi wapo hivyo. Si hivyo tu ndugu zangu katika imani, suala zima la Waislamu leo kwa wingi zaidi laonekana ni jambo la kawaida kuwa wao katika siku ya sikukuu kama hii ya Idi ambayo ni Idi ya hao kupokea mwaka wao mpya, wakapika vyakula wakafanya kusherehekea na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Idi zake mbili, na ndio tumerithi Waislamu mpaka kiyama saa, mpaka siku ya mwisho ya ulimwengu. Idi ni mbili kwa Waislamu. Ya tatu hiyo Idi feki ambayo leo Zanzibar wanayo. Kuna Idi kule Zanzibar ya mwaka mpya wa Kiislamu, kinyume na sheria. Ndugu zangu, twashangaa kuna mashehe kule vipi wamekubali Idi ya tatu hii, ambapo siku hiyo hakuna kwenda kazini, watu ni kufurahi, kula na kufanya mambo mengine. Hakuna Idi ya tatu. Anas bin Malik anatusimulia, anasema kadima nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume alipofika katika mji wa Madina akawakuta ahlul Madina walahum yauman, wana siku zao mbili, yalabuna fihima, hucheza wakafurahi, wakafanya mambo yao yote, sherekea, ni siku ya sikukuu.
Bwana Mtume akawauliza, ni mgeni ataka kujifunza. Hata wewe usiende katika nchi za watu au miji ya watu, jifunze kutoka na kwao. Baadhi ya mambo unaweza ukastafidi ukapata faida. Akauliza, haya kulikoni? Wakamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ni siku zetu zaidi, kwa sababu akthar sukanu Madina, wengi miongoni mwa wakazi wa mji wa Madina tayari walikuwa ni Waislamu. Mtume akawaambia maneno yafuatayo. Sikiliza vizuri maneno haya Muislamu, ya kuingia hasa uyafanyie kazi. Na watu wameishanunua mbuzi, shanunua kuku wengine, ya nini? Ah, kuna mwaka mpya siku fulani. Ile shamra shamra katika nyumba ya Muislamu unaihisi kabisa kwamba kuna kitu. Hamna kulala mapema nyinyi, umesikia? Silale msiwe mmelala, alafu mwaka mpya unaingia umewakuta mmelala. Tusubirini. Watu wanakaa, mtu na familia yake wanasubiri mwaka mpya, sio wa kwenu Waislamu. Huu na wenyewe wapo kanisani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza walivyomjibu, akasema qad abdala Allahu bihima khairan minhuma, qad abdala Allahu lakum bihima khairan minhum, Allah hakika amekubadilishieni nyinyi Waislamu siku mbili bora zaidi kuliko hizi. Akazitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma alfitr, siku ya Waislamu kufungua mwezi wa Ramadhani, unapomaliza nguzo katika nguzo tano za Uislamu inapomalizika ya Ramadhani, basi siku ile inakuwa ni Eid, Eid lilmuslimin, Eid ya Waislamu ya kwanza. Wa yaumun nahr, na siku ya kuchinja mfungo tatu, siku ya udhuhia, ile ni siku ya kuchinja, siku ya Waislamu kusherehekea Eid, yaumul hajji al-akbar. Ndugu zangu katika imani, siku moja Omar kwa ukali wake na jinsi asivyopenda mchezo katika mambo ya dini, alivyokuwa ni mkali sana, ilikuwa ni siku ya Eid. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na baadhi ya masahaba walio wengi, kukawa kuna michezo ya kishujaa na nini, kuna watu wa Habash wakirushiana silaha na kukwepa na nini, kuonyesha ile hamasa na furaha ya siku ya Eid, wakawa wanafanya vitu kama hivyo. Omar anafika akataka kuwapiga na kuwazuia kwa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno yafuatayo ambayo leo ni somo kwetu sisi Waislamu. Da'uhum ya Umar, waache Umar, waache. Likulli qaumin idun wa hadha iduna, kila watu wana idi zao, hii ni idi yetu na hii ni idi yetu, waache Umar hawa. Na sahaba walikuwa wamelelewa katika tabia ya taa, utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale Umar akawa watu wanaona raha, wanafarijika kabisa. Idi ya Waislamu. Hatuna idi nyingine ndugu zangu. Kuna wengine wanafanya idi siku aliyozaliwa, tarehe na mwezi aliyozaliwa, na ikipinduka mwezi ule mwaka mwingine ikifikia, anafanya idi maarufu kama birthday. Hili nalo ni jambo la kizushi, ma anzala Allahu biha min sultan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana birthday akisherekea zaidi siku yake aliyozaliwa akiifunga basi. Na alipoulizwa akasema ulidtu fihi, nimezaliwa ndani ya siku hii. Suila an siyam yaum ithnain, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, majibu yake akasema ulidtu fihi, nimezaliwa ndani ya siku hii. Hakuwa na mambo mengine. Rasulullah ambaye ndiyo kiigizo chetu, ambaye ndiyo kiongozi wetu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, si haya tu, mambo mengi akiwatoa Waislamu katika tashabuhu bil kuffar, kufanana na makafiri. Khalifu lyahuda wan nasara kama thabata fil hadith, imethibiti katika hadithi Mtume anasema nendeni kinyume na Mayahudi na Manaswara, wakhalifuni, tofautianeni nao. Mtume anawaambia masahaba, anawaambia Waislamu, wafiru lihya wa ahfu shawarib. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziachieni ndevu na pia ondoeni masharubu, punguzeni sharubu, tofautiani na hao, tofautiani na hao.
Hata katika muonekano Waislamu anatakiwa hata akiwa kule jua yule Muislamu. Leo ndugu zangu, maal asaf, mambo masikitiko yaliyoje, mpaka siku ya Ijumaa unaweza ukaona jezi za Manchester zimetinga, yule Arsenal, yule Manchester, yule Mo, Yanga, yule Simba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana mambo hayo ndugu zangu. Tena siku ya Ijumaa, sikwambii swala zingine. Tuna vitu sisi tumevipenda mpaka mtu akivaa anatangaza kifua mbele, atembea mbele za watu mpaka misikitini. Hawa ndio Waislamu wa leo, tofauti na Waislamu aliowajenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mukhalafa mwingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukataa kushabihiana, kufanana na wasiokuwa Waislamu, mpaka swala la siku ambao amefaradhishiwa Mtume wa Allah swala tano, aliwakusanya maswahaba. Istashara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu, aliwakusanya akataka ushauri, na hii ni kufanyia kazi kauli ya Allah, wa amruhum shura bainahum. Allah anamwambia Mtume, Waislamu mambo yao ni kushauriana baina yao, washawiruhum fil amri, watake ushauri. Mtume aliwakusanya masahaba, jamani, kuna kuswali swala tano, khamsa salawat fi kulli yawmin wa laila. Namna gani tuwe tunakutana kumwabudu Allah? Rai zikawa nyingi. Kuna ambao walisema tuweke kengele. Mtume alisema hapana, wanaitana hivi manasara, kengele kengele. Amekataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi kuja hapa kwa kusikiliza kengele. Wengine wakasema moto watosha, tuwashe moto mkubwa. Mtume alikataa, cancel kabisa, anasema hizi ibada za majusi, waabudia moto hapa. Rai zikawa nyingi mpaka siku ile alipatikana solution. Hakuna ufumbuzi ulipatikana siku ile, watu wamechoka, usiku umekuwa mwingi. Mtume akamwambia basi tawanyikeni, kesho tena tutakaa kikao. Ikapatikana rai ya adhana. Haya yote ndugu zangu ni kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki, wala si katika utaratibu wa dini ya Allah sisi kufanana na hawa jamaa kwa namna yoyote ile hataki. Lakini leo haya ni machache, bali wengine kujifakharisha hasa kwa mengi yasiyokuwa haya na kuwapa mpaka majina ya watu ambao ni maadui wa dini ya Allah, watoto wao. Uislamu unawapa pia kuwapoteza watoto wao wasisome dini kwa kuwapeleka mpaka kwenye vituo vya kulipia mamilioni. Mtoto akishinda kutwa au ni shule ya bweni, asikilizi kauli ya Allah hata mara moja, wala Mtume kasema nini. Wewe unataka nini wewe? Lengo la kumfanya mwanao awe hivyo, wataka nini? Ndio bwana mmoja anasikitika, analia, binti yake amerudi likizo kutoka chuo, vyuo hivyo vyuo vikuu, kaja ameshikana mkono na kijana wa kikafiri. Akashtuka binti yao, alipiga simu, anakuja mara kaingia na kijana, wameshikana. Haya, vipi? Huyu ni mgeni wangu amekuja, ndio mtarajiwa wangu. Angalia haya, wasemaje? Ndio hivyo. Unaitwa nani? Naitwa Joseph. Wazazi wanatazama chini, inna lillahi wa inna ilaihi. Hakuna inna lillahi, mmeyataka wenyewe. Binti hashikiki, haambiliki kwamba bila huyu nitajiua. Binti yenu kipenzi. Haya, mnasemaje? Kijana baada ya kubanwa kidogo anasema basi mtasilimu. Ni hilo tu, tafuteni ustadhi au shekhe hapa aje. Anatamkishwa shahada, kumbe mnafiki. Baada ya kuondoka karudi kanisani. Hapa unalia na nani? Wewe mwenyewe, wewe ndio sababu. Kaenda kule kawazoea hao, na wana kampeni kubwa jamaa hawa, usifikiri mchezo. Akirudi mwanao salama katika maeneo changanyikeni huko, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, wameshamwathiri kisaikolojia, ana mambo mengine. Wewe unamtazama kama vile ni Maryam au Zainab, basi yeye anakutazama vinginevyo. Hii ndio hali ndugu zangu. Kwa hiyo katika mambo ambayo tu mbali sana nayo ni Fananisha na wasiokuwa Waislamu makafiri. Tufanane na masahaba ndugu zangu, tujifananishe na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujifananishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutavuka salama katika ulimwengu wa fujo nyingi sana. Namwomba Allah tujalie katika haya tuwe ni wenye kunufaika nayo, ajalie yathibiti katika nyoyo zetu, na hiyo ni sababu ya kujua lililokuwa la haki na kuepukana kila lililokuwa batil. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf fadlika latif. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته ويسرته يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.